Baba, wewe ni wa ajabu.
Niokoe Bwana, niokoe Yesu.
Mungu unaweza, unastahili Bwana.
Mawimbi ni mengi Bwana, mashaka Bwana yanisonga, mashaka Bwana
Asante Mfalme, asante Yesu kwa ukuu wako, asante
Asante kwa wema
yanisonga Bwana,
Yesu kwa upendo wako,
wako Baba.
safari Bwana Yesu,
asante Adonai, wewe ni mwema,
Asante kwa nguvu zako juu ya maisha yetu Baba.
oh, nifike salama Yesu, nifike
mtakatifu, unastahili Bwana.
Tunaliinua tu jina lako
ng'ambo
Baba,
tukisema ni
salama Bwana,
tunakutukuza, wewe ni wa
asante Baba.
nifike ng'ambo salama Yesu,
ajabu, wewe ni mwema kwetu Mfalme,
Tunalitukuza tu jina lako tukisema ni
nifike ng'ambo salama
wewe ni
asante Baba.
Bwana.
mwaminifu Baba yetu,
Oh Bwana, oh Yesu, oh
Tunaliamini tu jina lako Baba tukisema ni asante Yesu.
unaweza mtakatifu.
Jesus, oh
We worship you, my
Baba ni
Bwana,
dear Father.
asante, Baba ni
niokoe
We
asante,
Yesu,
glorify your name, my dear Father.
Baba ni asante, asante
nishike mkono Bwana asubuhi ya leo,
Tunaliinua tu jina lako tukisema ni
Jehova, asante
asubuhi ya leo nishike
asante Baba.
Mfalme, asante Mungu wetu.
mkono Bwana, Jumapili ya leo
Tunalitukuza tu jina lako
Baba
Yesu nishike
tukisema ni asante Baba
unastahili,
mkono.
yetu.
wewe ni mwema kwetu, wewe ni wa
Oh, masaa haya Bwana
Tunalihimidi tu jina lako tukisema ni
ajabu
ni masaa Bwana, ni masaa Bwana,
asante Adonai.
Baba, unaweza,
ndio masaa Bwana, ni masaa haya,
Asante kwa wema wako Baba.
mtakatifu, unastahili
ni
Asante kwa
Bwana,
masaa Yesu, ni masaa
kibali cha maisha Baba.
wewe ni mwema
Bwana,
Unastahili
kwetu
ni masaa Bwana, ni masaa Yesu,
kuabudiwa Baba.
Baba, unastahili
Unastahili kupewa sifa Baba
ni masaa Jehova,
Yesu,
yetu.
ni masaa Jesus.
Unastahili
mtakatifu, wewe ni wa
Nishike
kutukuka siku zote
ajabu
mkono Bwana, nishike
Baba.
Mungu wetu,
Zidi
mkono Yesu.
unaweza
Oh, niokoe Bwana,
kutuongoza, zidi kutulinda Baba.
Baba, unastahili.
niokoe Yesu,
Asante Mungu wa ajabu.
Asante Jehova, asante kwa
nifike ng'ambo salama Bwana.
Oh yes, we worship you
Ni masaa
upendo wako,
Father.
Yesu. You are worthy Jesus.
asante Yesu mtakatifu, unastahili Bwana, wewe ni mwema.
You are worthy Lord. You are worthy Jesus this morning Lord.
Tunapoenda kulisikiza neno lako Bwana Baba, ukaandae mioyo zetu, ukazitakase asubuhi ya leo Bwana.
Oh Jesus. Asante Bwana. Oh Yesu.
Baba, tubonde mfalme wa rehema,
Yes Lord.
Thank you my dear Father.
tubondeke kwako mtakatifu.
Oh Yesu.
Asante Baba yetu.
Wewe ni Mungu unaweza,
Oh Bwana.
Asante Mungu wa ajabu.
unastahili Baba yetu.
Oh, unastahili Yesu.
Thank you Father.
Nani kama wewe mfalme?
Hakuna kama wewe Yesu.
Oh yes.
Asante Jehova,
Oh Yesu.
Asante Baba.
asante Mungu wetu.
Thank you Jesus.
Asante Baba.
Thank you Lord,
Oh yes.
Thank you Father.
thank you Father, thank you Adonai.
I love you Jesus.
Thank you yes.
Baba, tunakuheshimu.
Asante Baba.
Yes Lord.
Asante mfalme,
Asante Mungu
Oh yes.
asante mtakatifu,
wetu. Asante Mtakatifu.
Tawala Bwana.
asante Yesu. Karibu sana Pastor Milcah, tupige Pastor Milcah makofi anapokuja kuhudumu.
Yes. Thank you Jesus. Oh Lord.
Asante, asante, asante. Karibu sana, karibu sana.
Asante Bwana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimefurahi kuwaona. Nimeona Mungu amewatendea, mmefika katika nyumba yake na tunasema ni asante. Namrudishia Mungu shukurani kwa wakati huu. Si kawaida kulala na kuamka, bali ni kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio mkono wa Mungu hatungelikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaposikia hiyo wimbo, nishike mkono Bwana nisizame. Mawimbi ni mengi, mahali tunapotoka mawimbi ni mengi. So tusipoita huyu Yesu atushike mkono, sijui tutafanya aje. So whenever I hear that song, I just feel from my spirit that indeed we need God ili aweze kutushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. We are going to read the word of God, and before that let us pray. Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo Bwana. Umekuwa mwema kwetu Mfalme, umetuamsha, tunasema ni asante. Wewe pekee unastahili e Bwana. Baba, usipotushika mkono Bwana, tungekuwa wapi e Bwana? Wengine wetu tunasimama kama ushuhuda siku ya leo. Kama sio wewe Yesu, hatungelikuwa mahali hapa e Bwana. Baba, kwa umbali huu tunakurudishia heshima na utukufu Jehova. Asante kwa kanisa lako Bwana. Asante kwa waimbaji, Mungu wa majeshi. Endelea kuwanenea e Bwana. Hawa ni watumishi wako wakubwa katika nyumba yako e Mfalme. Najua kuna wengi Baba, kwa kusikia nyimbo tu wanaokoka. Wengine kwa kusikia nyimbo tu Bwana wanapona. Mfalme wa ajabu, achilia upako wa aina yani ya kipekee katika waimbaji Bwana. Baba, wanapoendelea Yesu, usiwapungukie, bali uwapanue mipaka zao e Bwana. Na wote ambao Baba wako katika nyumba yako asubuhi ya leo, na wale wenye wako njiani Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunapoenda kushare neno lako Mfalme, si mimi nitaongea, bali ni wewe e Bwana. Nitumie tu kama chombo teule Bwana. Nasema ni asante kwa maana umetenda. Nakabidhi wazazi wetu wa nyumba hii mikononi mwako. Wanapojiandaa kuja, Mfalme wa ajabu, walinde njiani. Wanapofika salama, sifa na utukufu zitakurudia. Tunaomba tukiamini ya kwamba ushatenda Bwana, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Soma kitabu cha Nehemia. Nehemiah verse 1. Praise God. Anybody mwenye amepata aweze kutusomea. Chapter 1 kuanzia penyewe kuteremka.
Kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Thank you. Nitaanza chapter 1 verse 1. Biblia inasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa hapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa wao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
Amen. Alafu tusome verse 2, Nehemiah verse 2, chapter 3, chapter 2 verse 3, sorry, 2 verse 5
Chapter 2 verse 3 to 5.
to 5, yes.
Biblia inasema, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto? Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Nehemiah. Bwana Yesu asifiwe. Nehemiah was of the family of Judah. So alipo yeye kulikuwa na, si mnakumbuka ile raid ambao mateka walikuwa wanachukuliwa wanapelekwa utumwani. So these people prayed, waliomba ili Mungu aweze kuwarejesha. Na hawa mateka, yes, walirejeshwa. Lakini waliporejeshwa walipata mji ukiwa ukiwa.
Yani everything that was there was destroyed completely. So they just came na wakasettle. Sasa kusettle, so Nehemiah mahali penye alikuwa, he was in a palace of a king mwenye anaitwa, hiyo jina ni ngumu. Huyu king alikuwa anaitwa Artaxerxes. So yeye alikuwa kama yani cup bearer, yani somebody who is close to the king. Yeye ndiye anamserve wine, yeye ndio ako close to that table. Kumaanisha alikuwa na priorities mingi sana za kuweza kuongeleshana na king one to one. Si ati uende sijui pass through somebody. Yeye alikuwa, because by the time anaandaa, he had so many priorities ama chances za kukutana one on one na king. So akashangaa, yes, mimi niko hapa, niko mahali pazuri, ninakula vizuri, niko karibu na mfalme, lakini kule nilitoka nimepata habari ya kwamba mateka ndio walioachiliwa, they came back, lakini muji uliharibiwa kabisa, ukuta uliangushwa, so wanaishi, they are not safe in the place they are. Bwana Yesu asifiwe. So he became sad. Imagine hiyo tu ni muji wao, ni kama saa hii tuseme ni huko kwetu Bungoma. Yani ni maybe I have no close ties kabisa, but it's our place. And akafeel that uchungu, akasema, how can the land of my ancestors, yani mahali mababu zangu walizikwa, watu wanaumia, na ndio mimi niko in the palace, I'm enjoying every right, ndio niko karibu na mfalme, labda napata kipato changu ni kizuri, lakini akakosa nini? Amani. Kwa ajili ya nini? He had a caring heart. Bwana Yesu asifiwe. So in our fellowship, let us develop that heart of caring for one another. Yaani unapoona mwenzako akipitia, wewe you just feel it. Ni kama hiyo janga ni yako. Sasa Nehemiah akajinyima all the comforts. Akasema, no, I have to go back. But here I am. Ndio I'm serving the king. Si mambo tu ya kuamka leo na kutoka. Akasema, I have to go to the king, nimuombe ruhusa ndio nifanye nini niweze kuondoka. Sisi tuko hapa. Our king here is this apostle tunamuona. Huyu ndio baba yetu. We are serving under him. But whenever we want to go anywhere, we just go. Atasikia tu Milisa ya na preach Mlolongo. Atasikia Milisa yako kwa Manyuru. We don't ask. Hatuombi ruhusa, tunaenda tu. Kwa nini? Hatuheshimu mafuta yenye tuko nayo. So nani huyu Nehemiah akajua, I'm serving under this leadership. So let me go and ask for permission ili niweze nini kuenda. Aliona yes, there is maybe hakutakuwa na mtu mwenye atacover his place, lakini akasema because of my people I have to ask for permission. So alipoenda alifanya nini? Alienda kwa king akamwomba ruhusa. Na hata hakuongea mara ya kwanza, alinyamaza tu because he had that sorrow. Yaani alikuwa na huzuni ndani yake. So by the time alikuwa na serve wine, akakuta king akamwambia, nishakuzoea wewe ni mtu wa furaha sana. Mbona leo uko na huzuni? Uko na huzuni kwa nini? Alimjua sana. Sasa sisi wacha tu, yani matendo yetu ikajulikane. Si ati lazima ujieleze. Maybe you are ever happy. Like Dan here. Dan huwa anapenda, anatuongelesha, anatuencourage, anafanya nini? Sasa tumuone tu Dani amekuja, haongei. So unaona mtaujua kuna dugudugu. Alama za dugudugu, si ndio? Kwa nini amenyamaza leo? Kwa nini leo hata hajatusalimia? Unaona? So it is the same with our kids. Mtoto mwenye anapenda kucheza cheza, anacheza, unaona, huyu mtoto wangu ako sawa. Lakini uamke tu uone huyu mtoto anacheza na leo amekaa, mpaka utauliza, ni mgonjwa, tuende kwa daktari. Lakini sisi tukifika kanisa la Mungu, we don't show interest. Sisi tuko tu. Sasa hata tukiwa chini, mchungaji ajui. Tukiwa tuko sawa, mchungaji ajui. Let us be known. The Bible inatuambia kwamba we have been created in a very Unique way. That's why unaona serikali ya Kenya inafanya nini? Inatumia our prints. Kwa sababu prints zangu hata hazifanani na mama yangu, hazifanani na baba yangu, hazifanani na dada yangu. Kumaanisha Mungu aliweka hizo prints kumaanisha kila mtu ameumbwa na talent zake, ako na capabilities zake. Sasa usikuja hapo useme, ah, Mercy anaimba, mimi ningeimba. Check your capabilities. Ujue mimi ni nani. Ukishajua utajua, because the Bible inatuambia he did not create anybody, yani mwenye hana chochote. Kila mtu alideposit something inside. It is like a cup ya chai. Si tunaenda tumewekewa chai kwa kikombe, sukari imewekwa hapo ndani. Sasa wewe utakunywa ukicomplain, kwa nini huyu amenipea chai haina sukari? Because hujastir. Alafu mwingine yeye amekuwa mwerevu amekoroga. Unaona Mercy hapa vile wanafanya mambo, wana stir that sugar that is in their cup. Wanajua mimi nafaa kuimba, ako hapa anaimba. Kuna mwingine anasema, ah, mimi nafaa kuomba, atachukua hiyo kikombe yake. Si kikombe imepewa kila mtu, sukari imewekwa ndani, chai imejazwa. Lakini because wewe unasema sitakoroga yangu, utakunywa tu nduvya. Lakini yule atajua, ah, wacha nikoroge, atastir hiyo sukari itakuja kuchanganyika na ata take in something very sweet. And the sweetness with the word of God, tukiifanyia kazi kitu yenye Mungu ametupea, Mungu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia inatuleta to this parable of talent. Hizi talent, yani kuna wafanye, wanasema mtu master, mtu mmoja alitoka kwenda mbali, akaona hawa watoto wangu, niko na watoto wangu watatu. Sasa kama mzazi, si unajuanga capabilities ya mtoto wako? Unajua Mercy nikimpea 500 atafanyia kazi, huyu nikimpea 1,000 atafanyia kazi, huyu nikimpea 50,000 ataharibika kichwa. Unaona? So unaona huyu badala aharibike, wacha nimpee hii. That's why alidistribute hizo talents. Mwingine akampea 5, mwingine akampea 2, mwingine akampea 1, according to uwezo wa kuweza kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wengi they have fallen away from the word of God. Walikuwa washirika wazuri sana, lakini Mungu naye akawabariki, wakapata kazi, wakapata pesa. Ai, mtu anaona sasa hii pesa, how will I spend it? Hawezi kuja church, anakuambia right now I have to travel, I have a meeting, I have something to take care. Unaona kitu kidogo imemtoa kwa Mungu, na labda angevumilia, Mungu alikuwa anaenda kufungua makubwa. Bwana Yesu asifiwe. So these talents we have been given. Nehemiah yeye aligundua yake. It was, yani alikuwa na hiyo mzigo wa kubebea yani watu, yani roho ya huruma. Unaona? Sasa that's why unaona talents they have been given to us. There are gifts. Sasa hizo gifts unaweza kuwa uko nayo, lakini ukisema nikifanya fulani ataniona aje? Let us not see fulani. Let us see the one who gave us. Maybe you are good at serving, just serve. You are good at praying, just pray. You are good at encouraging, just encourage. Nehemiah aliface a lot of oppression. Yaani kwanza aliuliza, nitaendaje kwa king, nitamwambiaje kuhusu my ancestral land? Lakini alisema wacha niombe. Aliomba Mungu kwanza, na Mungu akampea nini? Wisdom. Na Mungu akampea breakthrough. Na Mungu akaongelesha hata huyo king kabla yeye akifika, mambo yake ilikubalika tu kwa haraka. So we have been having many questions in our lives. Ningefanya nini? Nitafanya nini? Let us go to the one who has the solution. Kabla hata tufike kwa apostle, nauliza Mungu, leo ninaenda kuona mtumishi wangu, Baba nitangulie. Ukifika tu hapa akikuwekelea mkono, mambo inanyooka tu, kwa sababu uliita Mungu kwanza. Sasa ukikuja hapa na yeye mkiita mkiwa wawili, mambo tu inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. So let us not say, ah, si lazima niombe ruhusa, si lazima ni consult. No. Hawa ni wazazi wetu, waambie tu hata kama itakuwa ngumu. Mimi wakati nilikuwa naenda kusoma, Nilianza kusoma Bible nikiwa Redeemed. Sasa vile nilikuja Kisima nikakata. Wenzangu wakaenda mbele wakasoma. So I was struggling. Baba yangu atasikia aje nikimuomba nataka kuenda shule. Lakini one day nikaona hiyo classes nilikuwa nayo wamemaliza, wengine walikuwa nyuma wamemaliza. Nilikuja tu nikaambia Apostle, ningependa kuna mahali nataka kusoma, ningependa kuomba ruhusa. Mimi nilifikiria ataniambia kuna sijui nini, aliniambia it's okay, just go. Unaona, na nilienda na baraka na nimesoma na nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. So tusione vitu zingine zikiwa personal. Let us consult. We are under this umbrella. And for us to be blessed, our blessings comes from here. Once akitamuka, tukisimama huko nje tuna flourish. Bwana Yesu asifiwe. So Nehemiah aligundua ako kwa himaya ya huyo king. Ndio si wake, ni mfanyikazi tu, lakini akaomba ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoona alifika Yuda, wakaanza kurebuild the wall. We saw people who are friends wakaanza kumkejeli. There are obstacles zenye zitatuzuia tusifanye kazi ya Mungu. Mungu ataweza kukuuliza, I've been seeing you going to church several times kutoka hapa, kwa nini hujaendelea? Na kuonanga tu you are star. You are not. Because the Bible says God atacause the latter rain. Yaani ile mvua ingenyesha 2015 itanyesha saa hii. Kwa ajili ya nini? We have remained faithful. Usiombe Mungu ukijua sasa by 2025 ningekuwa na gari na saa hii sina gari so siwezi omba. Hapana, continue. Maybe ana pile. Mnaona kama mvua ikienda kunyesha, wingu huwa inakusanya, inajikusanya, alafu inakuwa black. Sasa ikishakuwa hivyo, mvua yenye itaachilia, nobody can hinder it. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atazuia hii mvua hii itanyesha, itanyesha tu. So maybe our cloud is forming. Inaendelea kufanya nini? Kuform. Let us continue praying. Kama wewe ni mtoaji, continue giving. Kama wewe ni prayer, continue praying. Kama muimbaji, imba. Usiseme oh, silipwi. Malipo iko hapo, na siku ile utalipwa. Utaita majirani wakuje wakushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Wenye walikuwa wanasema wewe unapenda kuenda church, si Jumapili na unaenda, yani hiyo kanisa yenu mnaendanga kila siku, mwambie tulia, kwa sababu you are going to surprise him or her, because God is going to perform great and mighty things. Bwana Yesu asifiwe. So hapo mbele tukisoma Nehemiah alienda wakaanza kurebuild nini the wall, lakini they faced with a lot of obstacles, mambo ya kukejeliwa, mara hii ukuta hii itasimama. The Bible inatuambia kwamba kwa mkono mmoja walishika silaha ambayo ni neno la Mungu, na kwa mkono mwingine waliendelea kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you have a dream, lakini mtu anakuambia wewe hiyo ni ndoto yako ya mchana. Anakuambia amka from your dream. That cannot happen. Continue dreaming. Kwa sababu God anasema he's a God who will come and fulfill. He says, let your desires be known unto me. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo desires yetu ikishajulikana na Mungu, na Mungu naye anashuka na anakamilisha. Hata wale wenye walisema hautaweza watashangaa, they'll come and witness. Umemanage. Bwana Yesu asifiwe. So tusikufe moyo ati oh, watu watasema, people will say Nehemiah first. Watu wanakuja wanasema hata aka kaukuta mbweha ikisimama itaanguka, lakini yeye aliendelea kujenga. By the end of it all aliweza kufaulu na mji ikajengeka. Bwana Yesu asifiwe. So let us pray kwa watu wetu. Huenda kuna mtu alikuwa amepotea katika ulevi, katika nini, amerudi. Let us build a wall of peace, love, yani around them. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuwanenea hii neno la Mungu. Tuwatie moyo, kwa sababu kurudi nyuma ni kama jana. Somebody could fall, anaweza fall anytime, but when we build a hedge around us, a hedge of the word of God, itaweza kufanya nini? Kusustain. Na ukiona mwenzako amesimama, wewe pia utajitia nguvu. Lakini ukisimama peke yako, Kitu moja tu inaweza kukugonga na ikumalize, but when you are a group, mnasimama mkishikana, Mungu naye ana command, baraka zake zinashuka. Bwana Yesu asifiwe. So let us be strong. Let us not grow weary. Let us yani keep on kuomba huyu Mungu ili aweze kushuka na atende. Bwana Yesu asifiwe. Nehemiah was just one person. He had a dream of saving the land. Na kweli alienda akarebuild. Maybe you are one of us here. Mungu amekunenea kwa ajili ya Kisima Ministry Embakasi. Please just come. Pray, let us pray together. Hiyo jambo yenye utainitiate, God is going to make it happen. And we shall glorify the holy name. Bwana Yesu asifiwe. Nehemiah rebuilt the wall just because he had that passion. Yani alikuwa na hiyo moyo wa huruma. Yani moyo wa kuona watu wake wakuwe comfortable, wakuwe safe. Because when the wall is down, maybe those people were unsafe. They could be attacked by anything. So Mungu akikupea maono kama ya maombi, let us come, tangaza, tuje tuombe, to build hiyo ukuta around us. When the hedge of God is around us, nothing will put us down. Bwana Yesu asifiwe. So muona kama shetani alipokuwa anashtaki nani? Ayubu, alisema nini? Ayubu anakuabudu juu umemjengea ni ukuta. Ako na mali, ako na kila kitu. That's why kitu yoyote haimgongi. Lakini hakujua Job was not worshiping God because of whatever he possesses. So naona ziliisha. But he stood because that hedge of God around him was firm. So let us pray ili Mungu aweze kutupa nguvu na atupe uwezo, kwa sababu bila yeye sisi hatuwezi. Tunapoitisha hiyo upendo wake, tunapoitisha nguvu zake, anashuka na anatenda. Na sana sana Mungu anapenda umoja. When we work in one spirit, tunafanya mambo yetu kwa umoja, we fellowship together, God atacommand blessings. Kisima will never be the same. Ulisikia Pastor Asbon akisema tumezaa makanisa na makanisa, wewe ushazaa mtoto akarudi akakuwa mkubwa kukuliko. So we have to wake up. Tuache kulala, tuombe Mungu atuinue. Kisima ni kubwa sana. Kwanza Bishop ali prophesy akasema it's going to be a cathedral. And that word, let us pray that the word that was spoken by Bishop will remain. Kisima Embakasi will be a cathedral. And it will be just a cathedral when we stand together, when we pray together, when we love one another, na kila kitu inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana sana na sana. Mungu awalinde. Let us pray. Baba, tunakushukuru kwa neno lako ee Bwana, jinsi ulivyowezesha Nehemia kujenga ukuta Bwana Mungu wa majeshi, hata nasi utatuwezesha Mungu wa majeshi, tukaweze kusimama na neno lako na tukatende exploits in our community, even in the whole country, Jehovah God. We love you and we exalt you, King of Kings. We pray for strength. We pray for your breakthrough, Jehovah God. We pray for peace that may prevail among us, O God. Help us to love one another. Help us to fellowship together, because, Lord, you have commanded us to fellowship together, King of Kings. We love you and we exalt you. There is none like you, Jehovah. We pray for those who are on the way coming, Jehovah God, that you may enable them to arrive at the right time so that we may share whatever, Lord, you have prepared for us today. We pray, Lord, as we continue for the remaining sessions, oh God, we pray that, Lord, you may lead us. There is none like you, Jehovah God. Thank you for this time. Thank you for your grace. Thank you for your mercies upon us, oh God. We love you, Jehovah. There is none like you, Jehovah Jireh. Asante kwa maana umetenda Bwana. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.